Lakini ukifika utakuta anachoma sindano. Tunaomba tafadhali sindano zetu msizichome kule, tuachieni sisi wenyewe tuwachome. Ukiona anahitaji kuchoma sindano, anahitaji kupewa paracetamol, anahitaji kupewa kidonge, tunaomba mumuelekeze kwenye vituo vya kutolea huduma. Kama unaona unaweza kumtibu kwa tiba asili, ni vizuri, tunaomba uendelee naye. Lakini kwa swala la kutumia dawa za hospitali katika maeneo yetu ya matibabu na hujasajiliwa na hauna kibali, kama alivyosema mkuu wa wilaya, sisi hatutakuonea aibu na wala hatutakuonea huruma.
Utaalamu wa kusaga hata zile dawa zao kwa hali ya usafi, lakini tuone namna ya kuwapa kitengo fulani cha kufanya utafiti wa hizi dawa asili. Tunayo magonjwa mengi mno ambayo mengine yameshindikana. Kuna kisukari kinatesa watu, kuna kansa inatesa wakina mama, kuna ugonjwa wa maini unatesa watu. Lakini watu hawa kumbe wanaweza wakafanya utafiti kwa kitaalamu zaidi na dawa zao zikawa kama za kisasa.
Hata waganga wenzetu tukiona mmoja wetu amekiuka sheria na taratibu zinazotakiwa, tuko wazi kumkamata. Sisi kama sisi waganga wa jadi tunamtupa kwenye jeshi la polisi, sheria inachukua mkondo wake.
Najua umuhimu wenu, mmekuwa polisi jamii muda mrefu, kwenye mapanga mmetusaidia mpaka sasa hivi BARIADI haina mapanga. BARIADI haina mapanga kwa sababu yenu nyie.
Kwa hiyo tunafungua sasa dirisha jipya. Kila mganga wa tiba asilia kwenye wilaya ya BARIADI anatakiwa awe kwenye database. Nitoe muda alau wa mwezi mmoja. Mwezi mmoja, wewe mwenyewe mganga wa tiba asilia kupitia viongozi wa kata, kwa sababu viongozi wa kata wana orodha ya watu wote, utuletee jina la mtu na zana anazomiliki.